Napenda kuipongeza Bodi ya Maji ya Ziwa Rukwa na wadau wengine kwa juhudi mbalimbali wanazozifanya katika kutunza na kuendeleza rasilimali za maji. Watu wote kwa umoja wetu tushirikiane katika kuhakikisha vyanzo vya maji vinabainishwa, vinawekewa mipaka na kulindwa kwa kudhibiti uharibifu ili kupata maji ya uhakika na ya kutosha kwa matumizi mbalimbali ikiwemo matumizi ya binadamu na ustawi wa mazingira yetu. Lakini pia ndugu washiriki, pamoja na mafanikio tunayopata katika uhifadhi wa mazingira na usimamizi wa rasilimali za maji katika bonde letu, bado tunaendelea na kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Najua mnazifahamu changamoto ambazo zimetajwa hapa na afisa wetu wa bonde, lakini ziko changamoto zingine ambazo ningependa pia nizitaje. Changamoto za usimamizi wa rasilimali ya maji bado zipo za kutosha, tunaendelea kukabiliana nazo. Moja, ufinyu wa bajeti. Kwa muda mrefu sasa uwekezaji katika usimamizi wa rasilimali maji haujawa mkubwa ukilinganisha na mahitaji. Kwa hiyo maji bonde, wekeni utaratibu wa kuwa na bajeti ya kutosha ili kuhakikisha kwamba mnaendelea kutunza vyanzo vya maji. Pia kupungua kwa maji kwa sababu za kuongezeka kwa mahitaji na mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana sasa hivi tumeendelea kutunza vyanzo vya maji. Kama mlivyosikia afisa bonde hapa ametunza zaidi ya vyanzo 89 na vyanzo 12 vimewekewa mipaka mbalimbali. Lakini pia uhaba wa takwimu za kutosha ili kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kudhibiti uharibifu wa vyanzo vya maji. Ulipaji mdogo wa ada za maji unaosababisha na usimamizi hafifu wa rasilimali maji. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba ulipaji wa ada za maji lazima tuendelee kulipa ili tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Lakini uchambuzi wa maji katika uchafuzi wa maji katika maeneo mbalimbali, mfano katika shughuli mbalimbali za uchimbaji wa mchanga maeneo mbalimbali ya vyanzo vya maji. Kwa kuanzia leo mimi naagiza kwamba jiji, tafuteni eneo mahususi la kuchimba mchanga lijulikane na wapewe maelekezo wachimbaji wa mchanga, tuwe tunajua eneo hili kazi yetu ni kuchimba mchanga, eneo hili lingine tunalitunza kwa ajili ya vyanzo vya maji, ili wafanyabiashara waendelee kuchimba mchanga, lakini pia na sisi tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Tukiacha hivi holela, manake kila mmoja anaenda kuchimba kila sehemu kila sehemu, matokeo yake vyanzo vya maji vinaharibiwa. Kwa hiyo tuwaombe sana jiji na halmashauri ya wilaya Mbeya, basi tengeni eneo mahususi kwa ajili ya wachimba mchanga, kwa sababu ujenzi unaendelea, hatuwezi kuzuia. Lazima ujenzi uendelee kwa sababu jiji lazima lijengwe na Mbeya DC lazima ijengwe, tuwe na majengo ya kisasa na nyumba za kisasa, lakini pia na vyanzo vya maji lazima tuvitunze. Kwa hiyo tutenge eneo, kama eneo ni la watu, basi wao wapewe leseni waendelee kufanya kazi ili mchanga uendelee kuchimbwa.
Tunatakiwa kulinda na kutunza vyanzo vya maji. Tunalinda kwa kupanda miti rafiki ya maji, tunalinda kwa kuweka makatazo ya kufanya shughuli zozote za kibinadamu ndani ya mita 60 kwenye vyanzo vyetu vya maji. Ndugu mkuu wa mkoa, nisipoteze muda, naomba niseme mafanikio machache ambayo tumeyapata katika mkoa huu wetu wa Mbeya kwa ajili ya kutunza vyanzo vyetu vya maji. Tumefanikiwa kutambua vyanzo 89 katika mkoa wetu huu wa Mbeya, na kati ya vyanzo hivyo vyanzo 12 vimetangazwa kama maeneo tengefu, kwamba hakuna shughuli zozote zinatakiwa kufanyika katika vyanzo hivi. Pia tumefanikiwa kuviwekea mipaka, kwamba kuweka zile alama kwamba hii iko ndani ya mita 60, kwa hiyo haturuhusiwi kufanya shughuli zozote za kibinadamu. Na ndugu mkuu wa mkoa, vyanzo hivi vilivyowekewa mipaka vingi vinatumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kwa ajili ya kusambazia wananchi maji kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku.